Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Bwana, tunafika mpaka pande fulani hivi za kuitwa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo huku tunafahamu kwamba ndipo ambapo kuna mashabiki wengi pia wa soka ambao wanafuatilia kwa karibu sana soka la hapa nyumbani Tanzania, Afrika, pengine pia na dunia kwa ujumla. Kesho tukiuzungumzia mchezo wa Taifa Stars pamoja na Uganda the Cranes, mchezo ambao Taifa Stars anahitaji ushindi ili aweze kusonga kwenda katika mashindano ya AFCON kwa mwaka 2019. Tumefika mpaka Kariakoo ambapo pia kuna mashabiki wakubwa sana wa soka, Faza Fahadi pamoja na Faza wetu Mchachu pamoja na Faza Fahadi. Tunakwenda kupiga nao stori nyingi zinazohusu soka la Tanzania. Karibu sana. Nimekuambia tunafika mpaka maeneo ya Kariakoo, maeneo ambayo pia wanapatikana wadau na wapenzi wa soka wakubwa sana, mzee wetu mzee Mchachu pamoja na brother Fahadi. Mambo vipi Faza?
Mambo sio mabaya, mambo mazuri. Mwabaya. Kwanza nasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kwa mchezo wa kesho, kwa kweli mimi nasema hakuna wasiwasi. Na mimi nimerudi leo toka Zanzibar kwa babu. Nasema kwa muda miaka 38 sisi hatujawahi kuingia kwenye kombe hili la Afrika toka mwaka 1980. Peter Tino alifunga goli moja na mimi mmoja hapo mdao nikashangilia timu ya taifa. Nasema wananchi wa Tanzania wote wajitokeze wote kwa ujumla, kwa pamoja tushangilie timu yetu ya taifa ishinde. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Okay, mchezo wa kesho sasa kwa upande wa kiufundi, kimsoka, lakini pia kwa upande wa babu kama ambavyo umesema umetoka Zanzibar, matokeo ya kesho unayaonaje?
Nasema mimi nishakwambia ushindi upo, hamna wasiwasi wowote. Ni yule yule aliwaua Waarabu, ni yule yule alimuua mtani, na yule yule aliwaua vita, ni yule yule, na kesho anatumika yule yule babu, na yule yule atakwenda kuwaua TP Mazembe.
Yule yule hakuna kuwa TP Mazembe, yule yule kesho ndo analeta ushindi kwa Taifa Stars. Kitu gani sasa ambacho unawaambia Watanzania kuelekea mchezo wa kesho ambao ni mashabiki pia wanaotaka kuisupport timu ya taifa?
Nasema waje kwa wingi, lakini tuwe kitu kimoja, tuache tofauti zote za Usimba na Yanga, tuwe kitu kimoja, tushangilie timu yetu ya Taifa Star.
Wewe ni mtu ambaye kidogo umekuwa muda mrefu, ni mtu mzima tuseme, umefuatilia masuala ya mpira muda mrefu sana. Kitu gani kingine unakikumbuka kuhusu timu ya taifa cha zamani sana, ukikaa unakikumbuka sana?
Walai, timu yetu ya taifa zamani ilikuwa nzuri sana, lakini kutokana na haya mambo ya michezo sasa hivi, umeona na wachezaji na kuchukua wachezaji sana, tunachukua wachezaji wa nje, lakini zamani timu ya taifa tulikuwa tuchukua wachezaji wa nje, ndio wachezaji na hapa wetu wenyewe wa Tanzania tumeona nao wanafanya vizuri, lakini sasa hivi mambo yanabadilika. Lazima na sisi tubadilike na wakati. Sinakaa tunakuwa kila mara against Simba na Yanga, tukicheza na nchi jirani, Yanga utashangilia wapinzani, na sikucheza Simba na nchi jirani ya Yanga na Yanga mna upande mmoja, Simba wanashangilia wa nchi za jirani. Haya mambo lazima ya tupite na wakati, tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja, tushangiliane wote kwa pamoja, ndio tutapata maendeleo yetu ya mpira.
Okay, mechi ya Simba na AS Vita, brother Fahad alikuambia tetema kama unaamini kwamba tunakwenda kupata ushindi, na kweli tukapata ushindi. Hebu tetema na leo ili tuhakikishe kwamba 90% kesho tunakwenda kupata ushindi katika uwanja wa Taifa.
Kutetema kwa leo siwezi kutetema mpaka kwa kesho, lakini mama, kwa kesho nikishinda ndio nitatetema vibaya sana. Na nakuombeni kesho mje mpirani, mtatetema mpaka hata kama bega linauma. Mimi nishakuwa kutetema lazima, kwa sababu mimi nilikuwa Alikiba, mama, nilikuwa nikimsupport Alikiba, na baadaye nimetoka mimi niko katika Wasafi Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa nini sasa umeamua kutoka kwa Alikiba ukaja kwa Diamond Platnumz?
Yes, nimetangaza rasmi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yote, kwa sababu Alikiba ni Yanga, umeona bwana, na Diamond ni Simba. Sasa nikaona bora nimpate mwenzangu huyu Simba, umeona bwana, mara kwa mara nyimbo zake anaweka picha ya Simba, ndio maana mimi nikaamua kwenda Wasafi, umeona.
Na nyimbo ile ya kutetema, ile nyimbo mwake mimi nitakwambia kesho nitatetema vibaya. Hata kama bega na uma moja tatetema kwa bega moja tu.
Onyesha kidogo.
Kwa tetema moja tatetema na bega moja tu basi.
Cha msingi sana ni kuhakikisha tunatokea kwa wingi kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuona kile ambacho faza wetu pia Mchachu anakiongea kwamba ameshakwenda Zanzibar na ameshaona matokeo ya kesho. Brother Fahad, mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh kabisa.
Tunaongelea mchezo wa kesho Taifa Stars na Uganda the Cranes, mchezo ambao tukishinda unatupeleka moja kwa moja AFCON. Unauzungumziaje mchezo huu?
Ni kitu azimu kabisa. Nashangaa Watanzania bado wanaichukulia poa poa. Hii ni kitu ilikuwa inatakiwa wiki nzima tunavaa hizi nguo za Tanzania. Kwa sababu kitu hichi hakitokei tena. Chance kama hii tulioipata. Hebu imagine wewe, toka mwaka 80 mpaka leo miaka mingapi?
39.
39. Alafu leo tunapata chance kama hii, mtu anatembea na nguo za kawaida. Leo inatakiwa watu wote tuvae nguo za Tanzania. Tuwe tuamshe amshe amsha amsha tu. Kwa sababu kesho na uhakika 100% Mganda achomoki. Achomoki Mganda hata kidogo. Kwa sababu na watu hatari kule mbele. Na namba 9 Samatta, namba 10 Mboko, 11 Msuva, na waachaje wale? Hebu wewe jiulize mwenyewe, na waachaje wale? Midfield zangu zote zina njaa pale. Midfield zangu zote zina njaa. Jonas Mkude, Mudathir Yahya. Huyu mtoto winga midfield Himid Mao, anabuza Arabu huko Misri. Mimi nawaacha Waganda pale, mjomba.
Hatoki.
Wale hawatoki mjomba. Tunawapiga mbili, tunatulia. Tunakwenda tu Misri.
Tunangoja matokeo.
Tunakwenda Misri, Egypt hiyo.
Na
Ndani ya Salah, Mo Salah anafuata kule kule.
tunaomba serikali itusaidie kwenda Misri kwenda kushangilia timu yetu ya Taifa Star.
Itusaidie.
Tutaiomba sana serikali itupeleke tukashangilia timu ya taifa kama wenzetu wanakwenda watu 40, 50, na sisi tuchukuliwe, kila kikundi wachukuliwe watu fulani fulani, watu kwa watano watano, tuchukuliwe kama watu 30, 40, 50, tukashangilia timu yetu ya Taifa Star, ndio itafanya vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie tushinde kwa mchezo wa kesho. Wote wa Tanzania wote tunakuombeni muje kuishangilia timu yetu ya Taifa Star. Tuombe watu wa Tanzania wetu. Mwenyezi Mungu aijalie. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu. Mwenyezi Mungu amjalie na mawaziri wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.